Michezoni, timu za Mombasa na Kilifi zilijikatia tikiti ya nusu fainali kwenye michuano ya Pwani Dola Super Cup. Licha ya kupoteza mechi yake ya pili, Mombasa iliwazima Taita Taveta mabao 4-0 na kutangaza vita dhidi ya wenzao wa Mombasa B kwenye nusu fainali ya pili. Nusu fainali ya kwanza hii leo itakutanisha Kilifi na Kwale B baada ya Kilifi kuibandua timu nyingine ya Kwale kwa kuwalaza 2-0. Timu za kaunti za Lamu, Taita Taveta na Tana River tayari zimeaga mashindano hayo.
Nje kabisa. Wakati pia wenzangu hapa kidogo fundi mitambo wakiendelea kufanya mambo yao. Haya, na kwa nafasi nzuri ya kwenda kuunganisha tena kule wana
Jambo muhimu katika mpira huu ni kwamba hili ni soko kwa kocha yote ambaye anataka kuunda timu, na nimeona makocha wengi sana wamekuwa hapa. Kama saizi kumekuwa mpira ambao umeisha saizi wa Kilifi na Kwale, kuna striker mmoja ambaye tayari ameiva, kijana mdogo kutoka Gongoni, ambaye kijana kama huyo akipewa nafasi na mafunzo ya kisawasawa, ile talent ni kwamba haijakuzwa, akiweza kupatiwa support ya kutosha ataweza kufika juu.
Kama unavyoona Taita wameaga mashindano haya baada ya kufungwa na Mombasa A mabao 4-0 ambayo imekwisha sasa hivi. Kwa hivyo kwa hakika michuano inaendelea uzuri na tumeona talanta nyingi sana.
kuna kisa amekubali Ebenezer Komengo.
Dereva wa Vivo Energy Tinashe Gatimu ana matumaini ya